A'udhu billahi samil alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna min ilmi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa barik lana fihi. Tuko kurasa ngapi wazee wangu?
225.
225. Kitabu chetu Qimatu Zamani inda Ulama. Tunaanzia wapi?
وقال أبو علي بن شبل.
Waqala Abu Ali ibn Shibli, katika mashairi yake hayo, sivyo? Mashairi mazuri sana. Sawa? Anasema wa idha hamamta, utapokuwa umepata hamu, huzuni, jekejeke, yani fikra zinakuijia za ovyo ovyo, za kufelifeli, fanaji nafsaka, ongea, nong'ona na nafsi yako, nong'ona na nafsi yako, bilmuna, kwa kuipa matarajio na matumaini mazuri, waadan, kwa kuiahidi kwamba usijali, utapona tu, kwani wangapi wamepona, kwani sio mwisho wa maisha, utafanikiwa.
Nafsi yako.
Sasa fa khairatul jinani, kwani hizi kheri za pepuni, idatu, zote hizo ni ahadi tu tumeambiwa, wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihat jannatun tajri min tahtiha anhar. Si tumeambiwa tu ni ahadi kwamba bwana, fanyeni tu mtapata pepo, na si tunafanya ili tupate pepo. Fa khairatul jinani idatu, kheri za pepuni zimesimamia katika ahadi. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat. Sawa. Mwenyezi Mungu ameahidi walioamini miongoni mwenu na kutenda mema atawalipa nini? Mambo mazuri. Waj'al rajaaka, na uweke matumaini yako, rajaa, matarajio kwa Mola wako, duna ya asika, kabla ya kukata kwako tamaa, kabla ya kukata kwako tamaa, junna, itakuwa ni kinga kwako. Kwa sababu tofauti hapo utapanda juu ya gorofa utajiachia. Sivyo tutakuta umening'iniza kitanzi kwenye feni. Uta kuishi. Kwa nini haukuweka rajaak, matamanio yako? Sawa. Anasema ile tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, yani hofu na matumaini lazima uwe nazo. Kwa Sheikh anasema waj'al rajaaka, weka kule kutaraji kwako, matarajio kwamba insha Allah nitafanikiwa, duna ya asika, kabla ya nini? Kwa maana ya nini? Kukata kwako tamaa kuwe nyuma, sawa? Rajaa yako, matarajio yako yawe mbele. Junna kwako itakuwa ni kinga, usiingie kwenye majanga. Fanya hivyo hata tazula bihammika, mpaka ziondoke zile huzuni na majanga yaliyokuja katika moyo. Al-awqatu, yanayokuja tu kwa nyakati fulani fulani. Wa tilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas, kwa sababu kikanuni ni kwamba huwezi kuishi siku zote kwenye furaha na huwezi kuishi siku zote kwenye huzuni, huwezi kukosa siku zote na huwezi kupata siku zote. Wastur anil julasai bathaka inni ashku bathi ila Allah. Wa ashku bathi ila Allah. Ni aya sura Yusuf Inasemaje? Inni ashku bathi wa huzni ila Allah. Mimi sikitiko langu na huzuni langu nashtakia kwa nani? Kwa Allah. Anasema hapa Sheikh, wastur, sawa, na ufiche, na ufanye, na ufiche ani julasaika, kunako wale jamaa zako unaokaa nao vijiweni, ficha nini? Bathaka, huzuni zako, sikitiko lako, ficha. Innama julasauka, hakika bila shaka hao wakajina, yani hao wakazi wako, wambata wako, rafiki zako kwa lugha fupi, hao rafiki zako unaokaa nao katika vijiwe, alhusadu, ndio mahasidi wenyewe, ndio hao hao. Sasa sio kila, maana yake nini? Mambo yako sio kwenda kuambia watu wako wa vikao kule, angalia kumwambia mtu. Wala tushmitu bia alida. Nabii Musa aliambiwa na nani? Na ndugu yake Haruna, usiwafurahishe maadui zangu. Ndio hapo anasema washummatu, na ndio wenye kufurahia matatizo yako hao. Washummatu, wala tushmit bia al-aada. Na aliambiwa Musa, Nabii Musa aliambiwa na ndugu yake Harun kwamba usinishambulie mbele za watu, utawafurahisha maadui. Kwa sababu kuna watu intamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibukum sayi'atun yafrahu biha. Qur'ani imesema mkipatwa na kheri kuna watu wanahuzunika, mkipatwa na furaha mkipatwa na misiba wao ndio wanafanyaje? Wanafurahi. Kwa Sheikh anasema hapa, anakufundisha wewe na mimi, wastur ani julasai bathaka, ficha kwa jamaa zako wa vijiweni unaokaa nao sikitiko lako. Sawa. Ukitaka kumshtakia, Qur'ani imetuambia tumshtakie nani sikitiko letu? Inni ashku bathi wa huzni ila Allah. Shtakia huzuni zako, sikitiko lako kwa Mungu wako, au yule unamwamini sana huyu wako, sio mambo yako kwenda kuyasema sema huko. Innama julasauka, hakika au marafiki zako waambata wako unaokaa nao vijiweni, alhusadu, usiwatafute wengine, nao ndo mahusadi wenyewe, hao ndo mahasidi hao. Washumatu, na ndio ni kufurahia matatizo yako. Wada'i tawaqua. Unajua atawaqu ni kuyafikiria mambo yanayokuja kutokea baadaye. Acha dhana. Wada'i tawaqua lilhawadithi, acha dhana ya kufikiria matukio yanayotokea kwamba mimi nikifanya hivi labda litatokea hili, labda nikienda nitakufa, au nikienda nitapoteza hiki. Acha, usiwe ni mtu wa namna hiyo. Sasa innahu, hakika jambo hilo lilhai, likifanywa na mtu aliyo hai, min qabli almamati mamatu, kabla ya kufa kwake ameshakufa kabisa, kwa sababu hatufanya kitu. Hata kila kitu akisema mimi siwezi, naogopa matatizo ndugu yangu, acha tu aende wao. Kila kitu utakuwa unarudi nyuma. Waqalu la tanfiru fil har qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun. Naogopa kwenda kufa. Kwa ufupi ni kwamba ukiwa ni mtu mwenye kudhania dhania matukio, labda mimi labda nikienda kianza kusoma hivi sasa nitapoteza muda wa kutafuta hela, sijui itakuwaje, nitasoma itakuwaje na hivi. Wewe kabla wewe si uko hai sasa, umekufa kabla hujafa, kwa sababu hutofanya maendeleo ya aina yoyote. Ndio Sheikh alivyokuwa amesema. Mmemwelewa? Mmemwelewa Musa? Kama umeelewa? Falhamu laisa lahu thabatu, yani alhamu la yabqa, yani majanga huwa hayabaki siku zote, yapo tu, eti kwamba siku zote yatakuwepo tu.
Yani zile huzuni si kwamba zenye kudumu. Falhamu laisa lahu thabatun. Sasa kaanna surura la yabqa, kana kama vile vile furaha haiwa ibaki na kuendelea. Yani mithla ma fi ahlihi ma li sururi thabatu, mithla mfano ma ya yale ambayo fi ahlihi, yaliyoko kwa watu wake. Sawa, yapi? Mali sururi thabatun, haikuwa furaha pia iliyoko kwa watu fulani kwamba ni yenye kudumu, kwamba siku zote utakuwa ni mtu mwenye nini? Mwenye furaha. Sio kanuni ya dunia. Dunia iko hivyo. Kwa Sheikh akasema laula mughalatatu nufusi ukulaha, sawa, kama sio akili kuichanganyia nafsi baadhi ya mambo fulani fulani kuyafikiria, yani akili ndio inatakiwa iichanganyie nafsi mambo mbali mbali, ikiwaza hivi akili ilete fikra ya kuiwazisha, kwa sababu nafsi yenyewe huwa inatizama mambo ya dhahir, ya nje. Sawa, akili inatizama mambo ya ndani. Lam tasfu hayatu lilmutayaqidhina, yasingekuwa maisha, yasingesafika maisha ya waliokuwa macho, yani wasingefanya lolote. Kuna takdimu wa taakhiri hapo eh? Lam tasfu hayatu lilmutayaqidhina, yasingesafika maisha ya waliokuwa macho, yani wasinge atahsabuhum aiqadha wa hum rukudu, kwa sababu kuna watu utafikiri wako macho, kumbe umesinzia, hana lolote wanalolifahamu. Sasa wasingefanikiwa wale waliokuwa mahodari, ndio maana yake. Sawa, wasingefanikiwa, wangekuwa wakati yao kuwaza kufa kufa tu muda wote. Sawa, wasingefanya jambo kama si kuichanganyia nafsi, akili kuichanganyia nafsi baadhi ya mambo fulani fulani. Waqala aidha, na akasema pia huyo huyo Abu Ali ibn Shibli, bihifdhi aljismi, kwa kupitia kuhifadhi mwili. Ukiuhifadhi vizuri mwili wako, tabqa nafsu fihi, nafsi itaendelea kubakia ndani ya mwili huo, kwa sababu umeulinda vizuri mwili wako kutokana na maafa mbalimbali. Hapo kuna kafu eh? Kama tabqa nar, kuna kafu hada tutashibi sawa. Baqa anari, kama vile kubakia kwa nini? Kwa moto. Tuhfadhu bilwiyai, utapohifadhiwa kwenye chombo. Nadhani wale wakina mama nyumbani unafahamu namna gani huwa wanauhifadhi moto katika chombo, alafu usiku tu labda asubuhi akifika anauchukua tule moto anaweka hapo, haujazimika. Nadhani jambo linafahamika hilo, si ndivyo? Kuna namna ya kuhifadhi moto katika chombo na nini inafahamika eh? Fabiliyasi almumiddi, yani almuhlik. Fabiliyasi almumiddi, kwa ukataji tamaa wenye kuua. Ule ukataji tamaa wenye kufanyaje? Wenye kuua. Unajua kule kukata tamaa, kuna mtu anajikatia tamaa mpaka anazisogeza siku zake za kufa, na ambayo haifai. Anasema fabiliyasi almumiddi, kwa ukataji tamaa wa kuua. Fala tumitha, haiwezi kuiua nafsi. Nafsi haiwezi kufanyaje? Yani hata wewe ufanye ukate tamaa kiasi gani, huwezi kuiua nafsi. Sawa, tumeelewana wazee? Wala tamdud laha, wala usirepezee nafsi hiyo, tiwala rajai, matumaini ya muda mrefu. Yani nimekwambia unatakiwa uwe baina dhalika sabila eh? Uwe kati kwa kati eh? Waitha, na uiahidi hiyo nafsi yako, fi shadaidiha, ukiwa katika misukosuko, rahaan, uipe matumaini ya kwamba utapata raha, utastarehe, usijali, utapona. Kwani wangapi wamepona? Nafsi ikiwa kwenye nini?
kwenye misukosuko, yani uwe unaiahidi ile nafsi yako nini? Raha, furaha, neema, mafanikio. Sawa. Lakini pia wadhakirha shadaida, na uikumbushe wakati wa shida. Wadhakirha shadaida fi raha, nafsi ikiwa katika raha uikumbushe matatizo, kwamba leo uko kwenye raha, lakini angalia matatizo yanaweza kufanyaje yakakukuta, kwa sababu watilka al-ayyam nudawiluha baina nnas. Leo unafurahia matatizo ya mwenzio, lakini kumbuka na wewe uko duniani, si kwamba utapata raha siku zote, na wewe yatakufika kama aliyomfika fulani. Umeelewa hizo ibada zimevuka? Zimeeleweka? Naam. Yuaddu, uhisabiwa salahuha, kuitengeneza nafsi, kuitengeneza kwake nafsi, yani kinachohesabiwa na kinachotegemewa katika kuitengeneza nafsi, hadha wa hadha, ni kuichanganyia nafsi jambo hili na lile. Tuko pamoja? Wa bitarkibi dawai manfaa, kuna takdimu wa taakhiri eh? Katika kuchanganya dawa hii na ile ndio kuna kuleta manufaa. Yani nyungu hiyo, changanya mti, ukipigwa nyungu mambo yamekwe. Katika uchanganyaji wa dawa, yani kuipandisha dawa hii na dawa hii, ndio kunachotengeneza nini? Manufaa. Siku zote unaona wachanganyi dawa, anachanganya dawa hii anachanganya dawa hii, ndio inaleta manufaa. Kwa maana dawa moja tu bila kuchanganya changanya inakuwa manufaa yake ni ndio anasema wabitarkibi manfaatu dawai, amechanganya ibara hapo, maana yake wabitarkibi dawai manfaa, na katika kuchanganya changanya dawa huleta nini? Manfaa. Tuko sawa sawa? Na au waqad kana umumu salafi, walikuwa jumla ya wote katika wale masalaf, salaf kwa ujumla wa masalaf, asilimia kubwa, yakhdhibuna shayba, wanatia hina rangi nywele zao, wanatia hina, lialla yara al-insanu minhum, ili asione mwanadamu miongoni mwao ma yakrahu, kile anachokichukia. Wa in kana alkhidabu, japo upakaji hina, la yu'dimu nafsa ilmaha bidhalika, haipotezi utambuzi wa nafsi kutokana na ile hali kwamba huyu mtu ana mvi. Lakini tumesema unachanganya hichi na hichi kwa sababu ya kulewaza lewaza, sawa sawa. La yu'dimu nafsa ilmaha bidhalika, haipotezi yani utambuzi wa nafsi katika kulitambua lile, lakini tumefanya hivyo kwa sababu ya kuichanganya nafsi. Yaani tumeambiwa nafsi yako inatakiwa uichanganyie mambo, sawa. Walakinahu na'u mukhada'ati linnafsi, hiyo ni aina ya udanganyaji wa kuidanganya nini nafsi. Nikwambia akili yako iwe inatumika katika kuidanganya nafsi baadhi ya vitu fulani fulani, kwa sababu nafsi inafikia wakati inajiwaza, mimi ndio nakufa hivi sasa, kwa hili janga limenikuta hili, mtu anaenda kujining'iniza, ngoja tu nife kabla ya hili janga. Sawa sawa. Wama zalati nafsu, haijaachapo kuendelea nafsi tara dhahira. Nafsi siku zote inatizamaga mambo ya nje tu ya wazi. Nafsi inaonaga mambo ya hapa tu. Wa innamal fikru wal aqlu mal ghaibi, lakini fikra na akili yenyewe wanatazamaga mambo ya ndani sana yaliyofichikana, ambayo katika alamul ghaib. Yani nafsi inatazama alamu dhahir, ulimwengu wa wazi, lakini akili nafsi inatazama mambo ya mbali zaidi. Wala budda min mughalatati, ni lazima uichanganyie nafsi mambo tajiri, ili iendelee kufanya kazi sawa. Liyatimma alaishu, ili maisha yakamilike. Tofauti na hapo atakufa mtu mapema kwa mawazo, sawa sawa. Usiwaze tu kaganda, kuwaza tu kitu kimoja na ugonjwa unazidi kila wakati unaofikiria ndio nanyanyuka kwa kweli, hii hainiachi.
Wapotezea tu, changanyia mambo mengine, nipo tu. Mungu atanipa miaka buku, sawa. Unajiwazisha hivyo hivyo vya uongo na kweli. Lakini unajua ugonjwa unauaga watu na nini, unachanganya changanya habari. Sasa bwana anasema walau amila alalimu, lau wangelifanyia kazi wanazuoni, bimuktadha, kwa mujibu kiswari amali, wa ufupi wa matumaini, kwamba matumaini yao madogo, kesho pia nakufa. Ma kataba alilma wala sannafa, wasingeandika elimu wala wasingetunga vitabu kabisa kabisa. Yaani wakawa na matarajio mafupi, tafanya nini, andike nini wakati huenda tu kesho mimi nafanyaje? Nakufa. Sisi watu wakufa tu kesho bwana. Sawa? Kama utafanya hivyo hutofanya jambo. Wanazuoni wasingefanya. Wewe tumesoma hapa namna gani mavitabu haya wanatunga wanazuoni. Ungekuwa na matumaini madogo ingekuwaje? Kiswali la amali, matumaini na matarajio mafupi, wasingefanya jambo. Na wewe usijiwazishe ukajikatia tamaa kwamba mimi ndio hivi hivi tu, Mungu alishaniumba, acha pambana wewe. Sawa bwana. Sivyo hutofanya jambo. Fafahamu hadha, emuelewa vizuri jambo hili. Alfasla, la ufafanuzi, ma alladhi taqaddamahu, pamoja na lile tulilotanguliza mwanzo. Fa innal awwala, hakika jambo la mwanzo, fi maqami lazima, linasimamia nafasi ya juhudi na kufanya mambo makubwa. Wa hadha fi makani rukhsa, na hili limesimamia katika nafasi ya rukhsa. Wala budda litabi, hakuna budi kwa aliyochoka, min rahati, kutafuta sehemu ya mapumziko, wa iana, na kusaidia, kutafuta usaidizi. Wallahu azza wa jalla ma'ak, na Mwenyezi Mungu mtukufu kwa pamoja na wewe, ala qadri sidqi talabi, kwa kadiri ya ukweli ya uhitajio, wa quwwati lajaa, na nguvu ile pawa ya matarajio, kumtaraji Mola, wa khali alhawli walquwa, na kuivua, kwa maana kuiacha uhila na nguvu kwa Mwenyezi Mungu. Wa huwa almuwaffiqu, na yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuwafikisha mambo. Almubadaratu bitasnifi khairu min tadris, kufanyiza haraka kutunga vitabu ni bora kuliko kusomesha. Watahaddatha rahimahullahu ta'ala fi fasli sabiqi, ameelezea katika fasli iliyotangulia, anil ishtighali bitaalifi, kunako au kuhusiana na kushughulika na kutunga vitabu, wa ihtinami lumri, na kuupatia faida ya haraka umri wako. Faqala, akasema, raaitu min arrai alqawimi, nimeona kunako rai ya sawa, anna nafa tasanifi, kwamba hakika kunufaisha kwa vitabu, aktharu, ni zaidi, min nafi taalimi, kuliko manufaa yanayopatikana katika kusomesha, bilmushafaha, uso kwa uso, yani ile kukaa unasomesha kama hivi na kutunga vitabu, ni bora kutunga vitabu kuliko kusomesha. Lianni ushafihu, kwa sababu mimi nimesomesha uso kwa uso, fi umri, katika umri wangu, adada min almutaallimina, idadi tu chache ya wenye kusoma. Hem, tizama, eti mfano Shinyanga nzima hapa wanaosoma hapa watu wa Shinyanga ni wangapi? Wachache tu, yani watu wa asili hapa hamna sasa hivi, sasa hamna eh? Ni Ibrahim nani Chachi na wachache wa kuhesabika, lakini watu wengi hapa. Anasema wa ushafihu, na nimesomesha bitasnifi, kwa kutunga vitabu, khalqan, kwa kundi kubwa, la tuhsa, halihisabiki, ma khuliqu bado, na wengine hawajaumbwa. Hem, tizama sisi leo tunasoma labda vitabu vya Ibn Taymiyyah, vitabu vya Ibn Jauzi, vitabu vya Imam Shafi, vitabu vya Imam Ahmad ibn Hanbali, alitusomesha yeye. Sasa lakini leo tunasoma vitabu, katusomesha kwa kuandika kitabu. Kama wanafunzi alisomesha walisha kufaga siku nyingi, imebakia vitabu. Kwa ukipima swala la uandishi wa vitabu, na hapa huwa nasema mashehe zetu tumepoteza lulu kubwa sana, kwa sababu hawakupata bahati ya kufanyeje, ya kuandika vitabu.
Lao wangelikuwa wameandika vitabu, vitabu vingeendelea kudumu mpaka kiyama, lakini watu wanapotea. Tazama, lakini kila ukisoma kitabu unasikia rahimahullah, si ndio tunafanya hapo? Hamna haja ya kusoma khitima. Yaani kila kitabu chake chenyewe ni tunamhitimisha kila wakati, rahimahullah taala, rahimahullah taala, tayari anafika rahimahullah taala, rahimahullah taala. Umesikia hizo? Kila kitabu unasikia rahimahullah taala, tayari zinakwenda. Sasa kwa kweli ni muhimu kubwa sana tutunge vitabu. Kuna hii tafsiri yetu ya Qur'ani Manitaba Hudaya. Ipo kweli au ilishasambaratika na upepo ipo. Muifanyie tajididi sasa upya, muitengeze vizuri.
Tunatengeneza shekhe.
Mtakuwa mwe mnaweka zile sehemu qala Sheikh rahimahullah Abu Bakar.
Lazima kufungulie tu.
Niko nafanya fanya utunzi wa vitabu inshallah. Baada ya wiki mbili ni ngapi kitabu kitatoka kingine kizuri. Niko nakiandaa kidogo kidogo cha masala ya ulumi al-Qur'ani tu na tafsiri nini hivyo. Kitakuwa kizuri na chenyewe. Hivyo hivyo, alafu tutaenda na umri, Mungu anipe umri, taenda hivyo hivyo natunga kidogo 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 kidogo. Sasa sawa, nafanya toba mpya hivyo hivyo, toba mpya vile vile narudia hivyo hivyo, tutafika. Amina ya Rab. Fayambaghi lilalimi, yatakikana kwa nyinyi wasomi, nyie wasomi mnaosoma hivi sasa, an yatawaffara, atumie nafasi ama atumie fursa, ala tasanifi, juu ya utunzi wa vitabu, in ufiqa litasnifi almufidi, ikiwa atawafikiwa kutunga vitabu vyenye nini, vyenye kufidisha. Fa innahu laysa kullu man sannafa sannafa, kwani si kila mwenye kutunga ametunga. Unasoma sasa huko, endelea kusoma na tafsiri.
Walaysa almaqsudu jam'u shay'in
Na sio makusudio kukusanya kitu tu, wewe kwamba umekusanya kwa namna yote itakavyokuwa.
kaifa kana,
Sio utaratibu wa kutunga vitabu.
inma hiya asraru yutli'u Allahu azza wa jalla
Hilo swala la utungaji vitabu ni siri ambalo Mwenyezi Mungu anamfungulia mtu juu ya jambo hilo la utunzi,
alayha man sha'a min ibadihi
atakao, yani amtakaye katika waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
wa yufiqahu likashfiha
Wayuwaffiquhu, na kumwafikisha, likashfiha, katika kuyagundua yale mambo. Fayajma'u ma furriqa, anakusanya yaliyotawanyika tawanyika. Wayuratibu mashutita, na anapanga vilivyokaa vibaya mbalimbali. Au yashrahu ma uhmila, au anafafanua yaliyoterekezwa, kwamba hili alikufafanuliwa anafafanua. Hadha, utaratibu huu, huwa tasnifu almufidi, huo ndio utunzi wenye kufidisha. Kuna mama yangu yuko hapo. Wayambaghi, na yatakikana, ightinamu, kutumia fursa tasnifi ya kufanya utunzi wa vitabu, fi wasati lumri, katikati ya umri. Lianna awaila lumri, kwa sababu ule mwanzo mwanzo wa umri, zamanu talabi, ni muda wa kutafuta nini? Elimu. Wa akhirahu, na mwisho wa umri, kalalul hawasi, ni wakati hawasi zimezofika, macho hayaoni tena vizuri, masikio, viungo, kila kitu kimekuwa tap tap. Warubama, na huenda, khana alfahamu, fahamu ikamtoweka, ikamuhuni, yani ikamtoweka, ikamkimbia. Wala aqlu, na akili pia ikawa haizingatii mambo vizuri. Man qaddara umruhu, kwa yule mwenye kukadiriwa umri wake. Ukisoma mwanzo wa zile surati Haji pale katikati, ya ayuha nasu in kuntum fi baithi fi, in kuntum fi raibi min alba'thi fa inna khalaqnakum min turab. Ukiteremka na ile aya unaambiwaje? Likaila
لكي لا يعلم
la ya'lama min ba'di ilmi shay'a. Kwa sababu kila unavyozidi kwenda umri unakuwa unapoteza kumbukumbu. Kama vile alivyosema, waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalq, tunaenda tunampunguza katika baadhi ya vitu. Alikuwa anaona sana haoni, alikuwa anasikia sana hasikii, Alikuwa anazingatia sana, vinakaa havikai hivyo. Wa innama yakunu taqdiru ala al-adati al-ghaliba, na hakika si vinginevyo inakuwa makadirio ni juu ya ada mara nyingi, la annahu ya'lamu al-ghaib, si kwamba yeye anajua ghaibu, hapana. Hayo ni makadirio ya ada ya kawaida, inajulikana hivyo. Sawa sawa. Mtu akishakuwa sana anapoteza kuna mambo yanadhoofika mengi. Fayakunu zamanu talabi, inakuwa zama za nini? Za utafutaji elimu, walhifdhi, na kuhifadhi, watashaghuli, na kushughulika na elimu, ila al-40, mpaka muda wa miaka, yani hapa ni muda tu unatakiwa wasome. Thumma yabtadiu baada al-40, baada ya 40 sasa anatakiwa aanze kufanyaje? Bitasanifi wa taalimi, kutunga vitabu na kusomesha. Sasa mimi nimeshavuka huko, inatakiwa sasa nianze sasa kutunga sana, maana umri unatukimbia. Tuko sawa sawa? Kwa bado nyie mna umri wa kusoma sana. Wewe miaka mingapi?
Mimi 23.
Bado sana. Una miaka mingapi bado ya kusoma ili ufikishe miaka? Maana ukifika miaka 40 ndio unatakiwa uanze sasa, uachane na masuala ya kusoma, uanze kufanyaje?
Bado miaka 27.
Kusomesha na kutunga vitabu.
17 bado.
Wewe bado nyote bado watoto wadogo sana.
Miaka 17 sasa.
Yaani nyie mmezaliwa mimi wakati nimefika Shinyanga. Hem, tazama. Sawa. Yaani mimi hapa nimefika Shinyanga 2002 mpaka sasa.
2002 ndio umefika.
Mwishoni mwishoni kwenda 2003. Miaka mingapi? Miaka 20 na ngapi? Miaka 21. Miaka 22 hapo ndo Chachi amezaliwa. Ndio imefika hapa. Haya, tuachane na hizo habari, hazituhusu sana.
Ndivyo tarehe.
Anasema tuko wapi? Hadha, zingatia vizuri maelezo haya. Idha kana, ni pale itakapokuwa, kad balagha, amefikia, mayuridu min aljam'i, katika anayoyakusudia anayoyataka katika kukusanya elimu, walhifdhi, na kuhifadhi, wa uina, na akasaidiwa, la tahsili, kupata almatalibi aliyokuwa anayatafuta katika elimu. Sasa kwa sababu usianze kukaa chini kusomesha, hauna ala za kukamilika, eti unataka uanze kusomesha elimu na wewe na nini? Soma kwanza. Fa amma idha qallat alatu, ikiwa zimepungua zile ala za kielimu, indako ke min alkutubi, ya kutana na mambo ya vitabu ya elimu na nini, au kana fi awali umrihi dhaifa talabi, au ikawa mwanzo mwanzo wa umri wake kuna udhaifu wa utafutaji elimu, falam yanal, hakupata ma yuridu, alikuwa anakusudia, fi hadha alawani, katika kipindi hichi, akhara, itabidi afanye kuchelewesha tasanifa, utungaji wa vitabu, ila tamami 50 sana, mpaka atapokamilisha miaka 50. Kwa sababu unapokaa kuanza kufanya kazi ya kutunga vitabu lazima uwe umekamilika na ala umezikamilisha elimu fani fani mbalimbali, hata kama utakuwa hujazama sana kivile, lakini usuli unaijua, usuli dini unaijua, usuli fiqh unajua, usuli tafsiri unajua, jui makasidu sharia. Jamaa, kuna kitabu cha makasidu sharia niliwaambia nimekinunua, baada ya kama wiki moja kitafika, lakini tumekichapisha hela nyingi sana, lakini ni kikubwa hicho. Nitakupeni wala sikisomeshi, nitawasomesha watoto wangu wale wako hapa, wale ambao hawa wanaanza kusoma mwaka huu, muhula wa kwanza kusoma, hao labda mtasomaga hiyo, nyie mtakuwa nakupeni hicho ili mkute tu mnafanya nini, kwa sababu akipishani na usuli fiqh. Mmesoma mausuli mengi hapa, vitabu vingi vya usuli, maana kile kinakusaidia tu kujua zile namna ya kufanya istinbatul ahkam. Wewe mwenyewe utakuwa unakipitia. Nakupeni tu kama nyinyi mnaoenda kule, mnakuwa nyinyi wenyewe mnapitia, alafu mnaniuliza hapa shehe sijaelewa. Niwapimeni akili yenu. Sababu sio kila kitabu unasomeshwa na shekhe. Sawa sawa? Nimesha kusomesheni mavitabu mengi ya sheria. Kwa ile nakupeni kama challenge ya akili zenu. Sawa sawa? Nyie mna usafiri. Wale wa hapa nitawapa wakati nawasomesha.
Lakini nyinyi mnaondoka, nitakupeni, mtaondoka navyo. Sawa? Lakini nikisema niwawekeni hapa, tutamaliza lini kusoma vitabu vya hapa? Vitabu vya hapa kila siku vinapatikana.
Itakuwa ni 40
Na kila kitabu kizuri, kama hicho kitabu ni kizuri kweli, hapa hicho sasa ndio kinafafanua Tashilu usuli, simesoma usuli fiqh ya Wahba, si nimewasomesheni nani ya Zaidani, usuli fiqh ya Abdul Karim Zaidani doktori, simeisoma. Alafu na kitabu gani cha usuli fiqh nimewasomesheni?
Labda kawaida za
Qawaidul fiqhiyya ya Zaidani, si nimewasomesheni. Sasa hichi kitabu Maqasidu Sharia ndio kinafafanua hizo zote. Yaani ndio kimekusanya kusanya mambo yote alafu kinaanza unakuwa mzuri ukiwa na kichwa cha sawa sawa, lakini kama kichwa cha mafuta hata unakuwa mwehu tu. Hamna unachoelewa. Tuko pamoja wazee? Thumma ibtadaa baada 50, kisha ataanza baada ya miaka 50 fi tasnifi, kutunga vitabu, wa taalimu na kusomesha, ila rasi 60, mpaka atafikisha umri wa miaka 60. Thumma yazidu fima baada 60, kisha atazidisha baada ya miaka 60 fi taalimi, katika kusomesha, wa yusmiu haditha, na kusomesha hadithi, wal ilma, na elimu mbalimbali, wa yuallilu tasanifa, na kubainisha baina ya tibaya, yani zile ila za utunzi, ila anyaka muhimun, mpaka pale itapotokea jambo lililo muhimu zaidi, ila rasi 70, mpaka miaka 70. Fa idha jawaza 70, atapoivuka miaka 70, jaala alghaliba alaihi dhikru al-akhirah. Sasa anatakiwa awe mara nyingi yeye ni kuikumbuka nini? Akhira, wa tahayyu lirahili, na kufanya matayarisho kwa ajili ya kufa. Kufanya matayarisho ya safari, sawa? Sio kwenda Dar es Salaam, ya kwenda kaburini. Sijui umenielewa hapo mzee? Wa fayuwaffiru nafsahu, aipe pumzi nafsi yake. Yani fayuwaffiru nafsahu, aipe nafasi nafsi yake, ala nafsihi, juu ya nafsi yake ye mwenyewe kwa mwenyewe, illa min taalimi, isipokuwa labda kwa kusomesha, yahtasibuhu, ambako anakutarajia thawabu, au tasnifu, au kule kutunga, yuftakaru ilai, kuna kuhitajiwa kwake kutunga kitu fulani. Fadhalika, basi kwa jambo hilo, ashraful udadi lil akhira, inakuwa ni jambo tukufu sana kwa ajili ya maandalizi ya kiakhira. Tuko wazee wangu eh? Ibrahim, unanielewa mzee mamawe? Tasnifu wal mutalaa, kutunga vitabu na kufanya nini? Na kufanya mutalaa. Waqala aidha, amesema pia fi fasli sabiq, katika fasli iliyotangulia, mutahaditha akielezea amma yambaghi, katika jumla yote yanayotakikana, ayushtaghala bihi, ashughulike nayo yule mwalimu, mina taalifi fil ulumi, kutokana na kutunga elimu mbalimbali. Mfano nyie mkijipanga, nyie hamwezi kutunga vitabu mbalimbali, wale hata vitabu vidogo vidogo hivi hamwezi, tunafanya usikatae kukosolewa. Hakuna mtu anatunga kitabu akapatia 100% mara ya kwanza au mara ya pili au mara ya tatu au mara ya nne, anakuja kukiweka sawa labda mara ya 10 huko. Umesikia kuna sia taba. Wewe soma katika ile mikadima ya vitabu nakwambia hii ni taba ya labda ya 7, karudia kurekebisha vitu. Umeelewa? Lazima mtengeneze utaratibu wa wazee. Tunashindwa na watu ambao walikuwa hawana vifaa vyovyote vya. Mimi mfano hapa niko natunga hichi kitabu, niko kwenye simu tu. Niko nafanya nini? Natunga masaili, niko kwenye simu. Sio hapa muda wote niko na siangalii game shekhe. Naangalia masaili naweka hapa nini niseme nini hivyo. Haya bwana. Tuko wapi sasa?
kila mtu akilitoa hivi.
Yambaghi litalibi alilmi, yatakikana kwa mwenye kutafuta elimu, mwanafunzi mwenzangu, an yakuna jullu himmati, hima yake kubwa iwe masrufan, ameielekeza kuitumia ila alhifdhi wal i'ada, kufanya kuhifadhi na kufanya muraja, kurudia yale masomo, vitabu ulivyovisoma kuvirudia. Mnasikia mnavyoambiwa Sefu, unasikia unavyoambiwa sio kutupa kitabu huko kwenye begi eti nishamalizaga kusoma.
Falau sahha sarfu zamani, kama itasihi katika kutumia muda ila dhalika, katika hilo, kana al-aula, itakuwa ni jambo bora sana. Ghaira, isipokuwa anna albadana, ya kwamba kiwiliwili matiya ni usafiri, ni chombo cha usafiri. Wa ijtihadu sayr, na kukichosha kwa mwendo, madhinatul inqita, ni mahala panapodhaniwa safari kukatika, kuto kuendelea. Usichoshe sana mwili wako, kuwa kama vile soma nyuma kule, lazima kuwe kuna hatua za mapumziko. Anasema Sheikh, walamma kanat, kwa vile imekuwa, au zama ilipokuwa, zote una tafsiri tu Kiswahili vyote, wewe chagua, nikikupa tafsiri chagua unachoitaka, tafsiri unaitaka au vipi? Usijababaike kuandika sana. Walamma kanat, kwa vile imekuwa, au kwa vile la, pindi ilipokuwa, yote sawa. Alquwa, nguvu, takilu, hudhoofika. Nguvu wakati mwingine hufika wakati zinafanyeje? Kwa vile imekuwa nguvu huwa zinafanyeje? Zinachoka. Sio kila siku utakuwa na nguvu ile ile. Fatahtaju ila tajdid, kunahitajia kuitafuta upya ile nguvu, upate upya. Ili uipate nguvu mpya inabidi ufanyeje? Upumzike. Sawa. Mfano sisi tumesoma baada ya salati subhi, sivyo? Tukapumzika. Tumekuja kuingia darasani saa ngapi? Saa 5. Tukasoma tukapumzika. Tumekuja kuingia darasani saa ngapi? Saa 10. Hivyo wakana nasku, imekuwa kupiga kopi, kukopi vitabu, kuandisha, walmutalaa, na kufanya mutalaa, watasnifu, na uandikaji kitabu kutoka kwenye akili yako. Maana ukisikia naskh ni kukikopi kitabu na kitoa kopi, mwenzako alishakiandika, unafanyaje? Kopi. Wa kunna nastansikhu ma kuntum ta'maluna. Tasnifu ni kitu unatengeneza mwenyewe kutoka akilini, hapa uweke nini, hapa ufanye nini, hapa uweke ibara gani, hapa kunahitaji nini. Sawa sawa eh? La budda minhu, ni lazima hayo mambo yawepo kwa yule mtu. Ma anna alhimma alhifdhu, liche pamoja ya kwamba ile himma ya kuhifadhi, wajaba taksimu zamani ala al-amraini, imekuwa ni wajibu kuugawa muda katika sehemu ngapi? Mbili. Fayakunu alhifdhu fi tarfai nahari, iwe kuhifadhi ni baina ya ncha mbili za usiku, wa tarfai laili, na ncha mbili za mchana na ncha mbili za usiku. Wayuwazza'u albaqi, na agawe muda uliobakia, baina amali naskhi, baina kufanya kazi ya kukopi vitabu, walmutala, na kufanya mutala, wa baina rahati, na baina mapumziko, lilbadani, kwa ajili ya mwili, wa akhdhihi lihadhihi, na kuchukua hadhi yake, nguvu yake mpya. Tuko mzee? Wala yambaghi, wala haitakikani, an yaqa alghabnu, itokee upunjaji baina shurakai, baina hivi vitu vile kushirikiana. Wakati wa kupumzika ufanye kitu kingine, wakati wa kupumzika pumzika. Fa innahu, hakika jambo hilo, mata akhadha ahaduhum fawqa haqihi, pale atapochukua mmojawapo haki ya mwingine, athara alghabnu, kutaleta athara ya upunjaji, wa bana atharuhu, na athari zake zitadhihirika. Kama tumevyoona kule, kazi ya leo unasema uende kuifanya kesho. Sasa na kesho kuna kazi yake, unafikia hapo kinachotakia kufanya, kuna kimoja kitapunjwa, sivyo? Hakitofanywa vizuri inavyotakikana, na athari zake zitaonekana, hili jambo alikufanywa vizuri. Igunga, umenielewa hizo ibara zimefanywa? Wa inna nafsa, na hakika nafsi, la taharubu, hukimbia, wallahi, ila nafsi, kukimbilia kufanyeje? Kufanya kopi, walmutala, na kufanya mutala, wa tasnifi, na kufanya na utungaji vitabu, anil iada, sivyo? Wa tasnifu, na utungaji vitabu, anil iada, lakini inakuwa nafsi iko mbali na kurejea kitabu ulichokisoma, wa tikrari, na kukirudia rudia, lianna dhalika ashha wa akhafa alaiha. Sawa. Wa inna nafsa, na hakika nafsi, la tahrubu, hukimbilia, ila nafsi, kukopi kitabu, wal mutala, na kufanya mutala. Si mnajua mutala niliwaambia ni kuchukua baadhi ya masaili kwenye kitabu, unaangalia huku unaangalia kule, neno moja hili mada fulani unaangalia hizo yani ufatishi neno kwa neno, mstari kwa nafsi inakimbiliaga katika hayo mambo. Sawa, wa tasnifu labda na uandishi, lakini nafsi inakuwa mbali na nini? Anil iada, kuto kurudia kitabu mwanzo mwisho kukisoma, wa takrari, na kukikariri. Lianna dhalika, kwani jambo hilo ashha, linatamaniwa mno zaidi, wa akhafa alaiha, na ni lepesi zaidi kwa juu yake nafsi. Sawa. Falyahdharu rakibu, sawa, achukue tahadhari mpandaji, min ihmali naqa, kuto kumchosha ngamia, yani wewe mwili wako kuto kuuchosha. Wala yajuzu lahu, wala ifai kwake yeye, an yahmila alaiha, kumbebesha ngamia huyo, kwa maana mwili wako wewe, ma la tutiku, mambo ambayo ngamia haya, kwa maana mwili wako wewe hayawezi kuyafanya pia. Wa mala adli, lakini pamoja na yote uwepo uadilifu, wal insafu, na usawa. Maana adili na insafu ni maana moja. Ukiwa unafanya hivyo, wa mala adili, ukifanya kwa uadilifu, wal insafu na usawa, yataata, yatawezekana kullu muradi, kila unalolikusudia. Waman, na yoyote, inharafa, atakwenda kinyume na kukengeuka, anil jadda, kutoka katika njia ya sawa, talat tariquhu, njia yake itakuwa ndefu, imerefuka. Waman tawa manazila fi manzilin, na yule yoyote atautaka kukunja vituo, aende kupumzika tu kwenye kituo kimoja, sema mimi hapa nikipiga gia hii gari nasimamia Dar es Salaam, na wakati kuna vituo alikuwa anatakiwa afanyeje? Asimame. Huyo anafeli. Huyo anafanyeje? Anafeli. Lazima uende kwa mapumziko. Sasa bwana, sijui kama mnaelewa, maana anatumia balagha sana eh? Na mimi naenda na kufafanulia maana yake anakusudia nini. Sasa yani hutakiwi eti kuenda tu unasoma tu unasoma, lazima kuwa kuna kipindi cha kupumzika, kwa sababu ya elimu ni mzigo mzito, lazima unaenda, lakini mwepesi kuubeba, lakini kuusoma unataka mapumziko fulani. Sawa sawa. Au yashuku au yakrubu, kwa maana inakaribia anyafutahu, kumpita au kupitwa, majadda li ajilihi, anayoyafanyia bidii kwa ajili yake. Mfano, tazama mtu anakimbia kwa spidi kali bila kuangalia tahadhari ya watu, mabanzi njiani, matokeo yake sanapata ajali, anakufa. Na lile alilokuwa analikimbilia amelipata, limefeli. Ndio shekha alichokuwa anasema hapa. Au shaka inakaribia anyafutahu, kupitwa, ma na yale ambayo jadda li ajilihi, alikuwa akifanyia bidii kwa ajili yake. Wewe hata kama unaendesha gari unakimbilia kwenda kuna mgonjwa sawa, lakini chukua tahadhari baba, sivyo na wewe utamfuata huyo. Sawa, utakufa kabla mgonjwa. Mgonjwa ndio ataenda kukuzika wewe kufanya mchezo. Kwa hiyo hii yote ni mifano. Ukisema ukusanye elimu kwa mara moja yote, huwezi kufanikiwa, utaanguka tu. Sawa. Wa ba'du, na baada ya hapo, falazimu, lililokuwa la lazima fil ilmi, katika elimu, talabul muhimmi, ndio anakuja hitimisho sasa. Na nimeruka wapi?
Ala anna al-insan.
Ala anna al-insana, imekuwa ni juu ya mwanadamu, au ala imekuwa au jalia lazima hiyo. Ala anna al-insana, imekuwa ni lazima kwa mwanadamu, za kusema hivyo sawa. Ila tahridhi, kuhamasisha, ahwaj, kunako hitajika zaidi. Ala anna al-insan, hakika imekuwa juu ya mwanadamu, ila tahridhi, sawa, Katika kufanyaje tahridhi, kufanyaje kuhamasisha. So unajua atahridhi tumesoma katika ile amri yufidu tahridhi, tahdidi, sawa? Atahridhi yani kuhamasisha, amsha amsha. Ahwaju, kunahitajika zaidi kwa mwanadamu huyu. Kwa nini? Lianna alfutura alsaqu bihi min aljiddi, kwa sababu uvivu unashikana na yeye zaidi kuliko bidii. Kwa hiyo inatakiwa mwanadamu muda wote awe anafanyeje? Kuamshwa amshwa kunahitajika zaidi. Wa ba'du, na baada hapo, falazim, lililokuwa na lazima fil ilmi, katika masuala ya nini, ya ilmu, talabul muhimmi, ni kutafuta lililokuwa la muhimu. Farubba sahibi hadithi, anakupa mfano, utakuta wakati mwingine huenda mtu wa mambo ya ilmu al-hadithi hafidha, amehifadhi mathalan, kwa mfano hadithi inayosema man ata aljumaa, mwenye kuenda kwenye kuswali Ijumaa, faliyaktasil. Mimi nataka nikuulizeni, hiyo ni fi'lu amri sawa? Fi'lu mudhari makrunu bilam al-amri, si ndio hivyo? Faliyaktasil ni amri gani? Ni amri yufidu ish nadbu. Ipo wapi ile karina yenye kuvua sarifa? Maana ukisema hivyo lazima tutakuuliza, tunahitaji karina tu sarifa an dhalik, kuitoa katika, maana sisi tunafahamu al-amru yaqtadi al-ujub illa idha sarafathu qarinatu an dhalik. Sasa anasema man ata al-juma falyaghtasil, ni fi'lu mudhari makrunu bilam amri. Sasa aoge, je, ni amri lilujub au ni amri iliyotoka katika, ndio unakuta katika makasidu sharia. Sasa vitu kama hivi vinaweza kukubainishia kule kaka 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 kaka. Sasa sio haja tena, mimi nishasomesha nishamaliza huko. Sasa unakuta hadithi kama hii imekuja katika 20 tarika, njia 20. Sawa? Njia, alafu katika njia 20 moja ndio iliyothibiti. Qad tathabbata min tariqi wahida, imethibiti katika njia moja. Yaani njia zingine zote zilizopokelewa imekuja kwa watu ambao sio thika, dhuafa, lakini imethibiti kwa njia iliyo sahihi kwa mtu mmoja, yani kwa njia moja tu. Alafu mtu fashaghalahu dhalika, likaanza kumshughulisha hilo, anaanza kutafuta hizi njia zingine. Wewe umeshajua imethibiti kwa njia, unataka kushughulika na kuanza kutafuta na wale wengine ambao sasa hii inakupotezea muda katika nini? An maarifati adabil ghusli, kuto kujua sasa adabu za kuoga. Itabidi wewe ubakie tunatafuta tu ile silsila, ile mtiririko wa wale, ile sanad, alafu utapoteza huku kuto kujua adabu za nini, za kuoga. Alafu Sheikh anakuambia wal umru aksar, na umri aqallu, ni mfupi, wa anfasu, na ni kitu cha thamani, min, kuliko an yufarrata minhu fi nafasin, kupoteza kutokana na mambo hayo kwa pumzi hata moja. Utakiwi kushughulika na mambo umeshajua imethibiti kwa njia 20, lakini njia moja katika ndio imefanyeje? Sasa unaenda kuhangaika ya nini? Sawa, ndio yani mradi wake alikuwa anakuambia hivi, falazim fil ilmi, kinacholazimu katika elimu talabul muhimmi. Muhimu ni nini? Kuangalia ile njia iliyothibiti kwa hadithi nini sahihi. Sasa huku kushughulika na hivi vitu vingine hivi, wao pokezi shi lazima wajue na nini, huu muda unapotea, ambao ungesoma tena adabu za kuoga ili ungekuwa umeshalijua imethibiti, lakini ukaja katika angalia mlango mwingine sasa adabu za kuoga ni zipi, lakini umepoteza muda. Sasa Sheikh anasema wakafa bila aqli, yatosha kwa mtu mwenye mazingatio ya kiakili, murshidan, aiongoze akili yake ila sawabi, katika mambo ya sawa, katika kupatia mambo ya maana. Wabillahi tawfiq. Dhikru ahami ma yusaidu ala ihtinami alwaqti, utajo ya kuyataja yaliyo muhimu katika yale ambayo yanayosaidia juu ya kuchukua fursa, kutumia fursa ya kupatiliza ule wakati vizuri, kubeba ngawira mali katika muda. Au mnasemaje wazee wangu? Sio hivyo? Sio hivyo?
Wa inna ahamma ma yusaidu ala ightinami alwaqti, hakika leo muhimu katika ile kusaidia kuupatia muda faida. Sawa. Tanzimu al-a'mali, pangilia matendo kazi zako, ijulikane muda huu unafanya kitu gani, muda ule unafanya kitu, sio upo upo tu kama kalungu yeye. Wal inhiyashu, na kujitenga mbali, anil majalisi alfarigha, na vikao bure, alkhalia, visivyokuwa na faida. Kaa na vikao vya watu, wewe ni mwanafunzi, kaa na watu wenye kushughulika na elimu. Wa tarkul fuduli fi kulli shay, na kuacha mambo ya ziada katika kila jambo. Unaona hili jambo la ziada halina maana, achana nalo. Wa musahabatul mujiddina, na unatakiwa wewe usuhubiane na watu wenye kufanya bidii. Usikae na mtu mzembe mzembe, atakufanya na wewe mzembe. Nubaha al-adhkiya almutayaqidhina lilwaqti wadaqaiq, sawa, walio macho ni akili, wanaokuwa macho na wakati na dakika, hawataki kupoteza. Ukikaa na watu wa namna hiyo, na wewe utakuwa ni mtu shupavu, imara katika kufuatilia masomo, hupotezi muda, utakuwa makini. Wa qira'atu akhbari alulama alafdhadh, na kusoma habari za wanazuoni wa kipekee. Sawa bana, bila bihalawati kasbi alwaqti, kupitia ule utamu unaopatikana wa kuchuma faida kupitia ule muda, fil intaji ilmi, katika kuzalisha matukio chanya, matukio bora katika elimu. Nimeruka
Ashab
Wa alaikum salam, vipi hali bwana? Salama alhamdulillah. Tupo bwana. Wapi tuko?
hapo al-afdhabi ashab.
Al-afdhadh ashabu tarajimi al-hafidha. Wa qira'atu al-akhbari, na kusoma habari ulamai ya wanazuoni al-afdhadhi wa kipekee, ashabi tarajimi, jamaa wale tarjama zao waliotafsiriwa, al-hafiza, zile kuhamasisha, soma tarehe zao. Kalladhina sabaqat ba'du akhbarihim, kama wale zimetangulia baadhi ya habari zao tumezisoma kwenye kitabu hichi, sawa. Watildhadhu almar'i, na kupata ladha, kulawidhika, Kiswahili hicho kichukua hicho ulikuwa hauna tanja, kulawidhika, kustareheka, kuburudika kwa mtu, bihalawati, kupitia utamu, kasbil waqti, wa kuchuma faida kupitia ule wakati, fil intaji ilmi, katika kuzalisha matokeo bora ya kielimu, wal inghimaru, yani wadukhulu dakhil, yani na kuzama ndani, yani na kuingia ndani, fi mutati mutalaa, katika burudiko la kufanya mutalaa, wal istizadati min almaarifa, na kutafuta kuzidisha maarifa ulionayo katika elimu, wal itlai, na kufanya mtalaa wa kina, wa tanqihi almalumati, na kufanya uchambuzi wa kuyapanga masomo ya maarifa mbalimbali. Unayoanisha haya, unaweka hapa tankih. Tumesoma kule katika milango ya sheria, katika usul kuna kitu kinaitwa tankihul manat, unakumbuka? Hey, unafanya mambo hayo ya kielimu. Fa inna dhalika, hakika hilo, yuarifuka biqimati zamani, litakutambulisha thamani ya nini? Ya muda. Wayulhibu fika hifadha alayhi, na yani kukupa motisha wa kuyahifadhi yale yaliyo juu yako. Wayajaluka taksibuhu wala tubidihi, na atakufanya uchume wala usipoteze. Watuhafadhu alayhi wala tudhiihi, na kuyahifadhi wala usiyapoteze. Al-Imamu Al-Ghazali, Imamu Al-Ghazali, sawa bwana, yunabihu, anazindua, ila tanzimi al-awqat, katika kupanga nini? Muda. Pangilia muda wako.
Wa ila tanzimi alawqati, katika kuendea swala la kupanga nyakati za muda wako. Yunabbihu al-Imam al-Ghazali, Imam Ghazali anazindua rahimahullahu ta'ala bikalimati nafisa, kwa maneno yenye thamani kubwa sana, fi kitabihi Bidayatul Hidayah, katika kitabu chake hichi Bidayatul Hidayah. Mkipata ila mkinunue kitabu kizuri. Qala, anasema wala yambaghi, sikiliza maneno haya, wala haitakikani wala haifai an takuna auqatuka, kuwa wakati wako muhmala, umetelekezwa bure tu, yani haunaga, yani wakati wako haunaga la kufanya. Sawa sawa bana, wewe upo upo tu. Fatashtaghala fi kulli waqtin, ukajikuta unashughulika katika kila muda, bimatafaka kaifa tafaka, kwa kila kinachojitokeza kwa namna yoyote kitavyokuwa. Eh bana, twende kwenye mpira, sawa bana, twende. Umetoka kwenye mpira, eh bana, twende kwenye kahawa, sawa. Yaani wewe, yaani wakati wako haunaga kazi. Yapo mijitu ya namna hii. Bali yambaghi an tuhasiba nafsaka, bali atakikana uhisabu nafsi yako, waturatiba wadhaifaka, na upange ratiba za kazi zako, fi lailika, nyakati zako za usiku upange mambo yako, wanaharika, na mchana wako, panga ratiba. Watuayinu, na ubainishe, likuli wakati shughula, kila wakati na shughuli yake, kwamba muda fulani mimi nafanya kitu fulani. La yataaddahu, usije ukauruka ule muda ukafanya kitu kingine. Si umepanga muda fulani ufanye kitu fulani, ukafanya taadia, ukahama, ukaenda kufanya jambo lingine ndani ya ule wakati. Usipambanishe mambo, sawa sawa bana. Wala tu'thiru fihi siwahu, yani usiathiri, usiutendee ndani ya ule muda nje ya ile kazi yake. Ndio maana yake, yani fanya lile lile uliolipanga katika mle muda. Fabihi, kwa kufanya hivyo, fabihi, kwa kufanya hivyo, tadhharu barakatul awqat, kutadhihirika baraka ya nini? Ya wakati. Fa amma man taraka nafsahu muhmala suda, ama yule ataiacha nafsi yake ameiterekeza bure, yani hana cha kufanya, ihmala albahaimi, itakuwa amejiterekeza kama vile wanyama wale hawanaga kazi, wenyewe wapo zao tu, hawapangi ratiba wala nini. Sasa bana, La yajri bima yastaqbilu, hajui anayoyaelekea anayoyaendea baadaye, kula wakati, katika kila muda. Fatanqadhi aktharu awqatihi dhai'a, unamalizika muda mwingi, yani sehemu kubwa ya wakati wake unapotea bure. Sawa. Ibn Barhani yanzimu saati naharihi wa lailihi, anapanga nyakati za saa zake za mchana na usiku. Jaa fi tabaqati shafi'iyyati al-kubra litaji ad-din as-Subki rahimahullahu ta'ala fi tarjamati al-imam Abi al-Fath ibn Barhan Ahmad ibn Ali al-Baghdadi al-Usuli al-Hanbali thumma Shafi'i al-Mauludi sanata, amezaliwa mwaka 479, amefariki mwaka 518 rahimahullahu ta'ala. Kana al-Hanbaliya al-madhhab, kwanza kabla hapo mwanzo hapo alikuwa ni mtu wa Hanbali, yani madhehebu ya Imam Ahmad ibn kana Hanbaliya al-madhhab awala, hatua za mwanzo alikuwa ni katika madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbali. Thumma intakala, kisha akahama. Unaruhusiwa kuhama madhehebu, sawa, ila madhhab Shafi'i, ukahamia kwenye madhehebu ya nani? Akahamia kwenye madhehebu ya Mashafi. Watafaqaha ala Shashi, akajifundisha elimu kwa mwanachuoni Shashi wal Ghazali wal Ikiya al-Harrasi na al-Harrasi. Wa kana hadhiqa dhihni, alikuwa na akili nzuri kali, ajiba alfitri, mwenye maajabu katika kumbukumbu za akili zake, katika maumbile yake. La yakadu yasma'u shay'a, hasikii kitu ila hafidhahu, isipokuwa amekihifadhi hapo hapo. Wataalaka bidhihni, na kinaning'inia kinanata kwenye akili yake. Walam yazal muwadhiba ala ilmin, hakuacha kuendelea katika maswala ya kutafuta elimu, hata dhuriba almathalu bismihi, mpaka jina lake likawa linapigiwa mfano.
Wakanat rihlatu qad intahat ilayhi, safari za wanafunzi kusoma zilikuwa zinaishia kwake. Watazahamati tullabu ala babihi, wanafunzi wanajazana na kusongamana katika mlango wake. Sawa. Walmauridu alazbi kathiru ziham, sehemu penye maji matamu msongamano ni mkubwa. Watazahamati tullabu ala babihi, kwenye mlango wa nyumbani kwake wanajazana wanafunzi. Hatta ntaha haluhu ila answara jamia nahari, mpaka ikaishilizia hali yake kuwa jumla ya mchana wake wote. Wa qit'atu min lailihi, na kipande kizima cha usiku. Mustawaba, kumeenea fil ishtighali, kushughulika elimu. Yajlisu min waqti sahar, anakaa kuanzia ule muda wa saa 10 za jioni itakuwa ila wakati al-isha al-akhira, wakati wa asubuhi ile alfajiri mpaka wakati wa isha mwishoni. Wayataakharu aidha baadaha, na alikuwa akichelewesha baada hapo baada yake. Wahukia, imesimliwa anna jamaata saaluhu, kwamba kuna wanafunzi walienda kumuomba an yadhkura lahum, awasomeshe, ay yudarrisa lahum, sawa, awasomeshe darsan min kitabi al-Ihya'i lil-Ghazali, kitabu hicho cha Imam hicho hapo Ihya Ulumuddin cha Imam al-Ghazali, walimpeleka watu tusomeshe hichi kitabu. Faqala Sheikh akasema, la ajidu lakum waqta, sipati wakati kwenu. Fakanu yuayinuna alwaqta, wakawa wanaainisha wanafunzi wakati, basi muda fulani. Fayaqulu Sheikh anasema, fi hadha alwaqti, katika wakati huu, adhkuru darsa fulania, nasomesha darsa fulani. Ila an qarraru ma'u, mpaka ikafikia wakakubaliana pamoja na yeye, ayadhkura lahum darsa, awasomeshe wao somo min ihyai, itokana na kitabu Ihya Ulumuddin, nisfa al-layli, katikati ya usiku. Ni saa ngapi? Saa 6. Sheikh anasomesha. Mnaona wenzetu? Jamani, mnaona wenzetu? Saa 6 usiku hakatai kusomesha. Wametafuta muda mchana wapi, saa ngapi? Wamekosa. Wamefanyaje? Sheikh amebananika ratiba za kusoma, muda huu anasomesha kitu fulani, muda huu. Sasa wakapata bahati yao saa 6 usiku. Ushekhe wa zamani ulikuwa ni mgumu, sio mgumu? Ushekhe wa hivi sasa hapana, wepesi. Unakuwa shekhe bila chochote, yani bila gharama yoyote, we shekhe tu. Allahu akbar, dunia inapoenda pabaya. Wa hadha, na hili yufidu, lielewe vizuri hili, yufidu annahu, linafidisha kwamba yeye kana qad nadhama awqatahu, alikuwa ameupangilia wakati wake, lilibadati wataami, kwa ajili ya ibada na chakula, walmanami, na mahala pa kulala, muda wa kulala, walmutala, na kufanya mutala, walhifdhi, na muda wa hifadhi, watadrisi, na muda wa kusomesha, wa qiraati alaihi, na muda wa kuwasikiliza wanafunzi au kusomesha. Wa hadha shay'un hamun jidda, hili ni jambo muhimu sana. Yatamakanu bihi alalimu, ambalo linatakiwa limakinike kwa mwanazuoni, lipatikane yani kwa mwanazuoni, wa talibul ilmi, na mwanafunzi mwenye kusoma, min bulughi min kutokana bulughi na kufikia marghubatihi, yale matakwa yake alilmia ya kielimu jamia yote, bihaithu, kwa namna la yatgha marghubun ala marghubin fayuhrama minhu, asichanganye akazidia katika anachokipenda akachanganya katika kile kingine anachokipenda. Yani kila kimoja katika vyote unavyovipenda, kila kimoja kiwekee nini muda wake. Usichanganye ili upende, ili unalolitaka liingie katika muda wa lile kile unalolitaka. Sawa? Kila kimoja katika unayoyapenda yawe katika nafasi yake, usije ukayakosa yote. Tukimalizia na dakika ngapi hapo? Natakiwa na dakika 50 ikifika mniambie. Sawa? Bakie muda wangu wa kufuturu. Alwaqtu huwa alhaya. Ndio niko hapo.
Wakati ndio maisha. Kwa maana kwa ufupi kwamba kuchunga wakati ndio mafanikio ya kimaisha. Yaani unazifafanua ibara kwa namna hiyo. Kuchunga wakati ndio mafanikio ya yeye ametaja kwa ufupi alwaqtu huwa alhaya, wakati ndio maisha. Sawa, wewe umefafanua hivyo. Waqad qala al-ustadh Nasih Rashid, amesema ustadhi Nasih Rashid al-Murshid Hasan al-Banna rahimahullah ta'ala, man arafa haqqa al-waqt, man arafa haqqa al-waqt, mwenye kutambua haki ya muda, faqad adraka al-haya, amefanikiwa maisha yote ya dunia na akhera. Falwaqtu huwa al-haya, wakati ndio nini? Ndio maisha. Ukiona mtu anachezea wakati, anachezea nini? Maisha. Yaani tafsiri fupi, anachezea shilingi chooni. Waqala al-faqihu shair al-adib Umaratu al-Yamini al-mutawaffa, amefariki mwaka 569 rahimahullah ta'ala, fi qasidatin lahu, katika kasida yake, fi tarjumatihi, katika kumuelezea tarjama yake, fi kitabi Wafayati al-Ayan, katika kitabu hicho Wafayati al-Ayan lilqadhi Ibn Khallikani, anasema idha kana ra'sul mali umurak, pindipo itapokuwa mtaji wa mali yako ni umri wako. Itapokuwa mtaji wa mali yako ni nini? Ni umri wako. Fahtariz, jiepushe, alaihi, juu yako, juu ya huo umri wako huo, minal infaqi, kutokana na kuutumia, fi ghairi wajibi, pasipokuwa na mambo ya lazima. Mahala ambapo sio mambo ya lazima, usipoteze umri wako, muda wako. Hebu ushughulika muda wako katika mambo ya nini? Yalikuwa ya wajibu, ya lazima. Fa baina ikhtilafi al-laili was-subhi ma'rakun, baina ya utofauti ya usiku na mchana, hapo kuna mapambano makali, vita. Vita yenyewe ni vipi? Yakuru alaina, usiku na mchana unatuijia kimapambano, jaishuhu, kwa yale majeshi yake. Jamani, umeelewa vizuri? Usiku na mchana unatuijia sisi kwa nini? Kwa mapambano, kwa yale majeshi. Yale majeshi ni yale matatizo yaliyoko ndani ya zile saa, yale masiku yale ndio majeshi. Sawa? Yanavyotupiga mikuki yake, mara umeumwa, mara umeingia janga hili, mara deni, mara unalala nyumba inataka kupigwa mdada na kausha damu, basi majanga. Sawa? Yale masiku yanakuja kwa mapambano na majeshi yake. Majeshi ndio yale matatizo yale yanayotupiga. Sio kwamba yale zile siku zinatuijia tu bure bure. Zinakuja na majeshi. Yale majeshi ndio yale majanga. Mmeelewa ninachokikusudia hapa? Tena bila ajaibi, kwa mambo ya kushangaza kabisa. Watilka al-ayamu nudawiluha baina an-nas. Waqala sha'iru al-adib al-misri, amesema mshairi bingwa wa lugha Misri Ahmad Shauqi rahimahullah ta'ala, anasema daqatu qalbi al-mar'i qailatun lahu, upigaji moyo, madundo, mapigo ya moyo yale, moyo unapiga piga pa pa, mapigo ya moyo ya mtu, qailatun lahu, yale mapigo ya moyo husema kumwambia yule mtu, innal hayata, hakika haya maisha, hakika huu uhai, daqaiqun, ni dakika tu, wa thawani, na sekunde zake. Farfa li nafsika, inyanyue kwa ajili ya nafsi yako, baada mautika dhikraha, baada ya kufa kwako utajwe wa nafsi yako. Ukifa utajwe. Wewe ukifa hivi sasa unatajwa kwa kipi? Jambazi, mwizi, mchawi, mtu wa fitna. Acha mambo. Fadhikru lilinsani, kwani utajwa wa mwanadamu baada ya kuwa amekufa, umru thani, huo ni umri wake ameongezewa wa pili, kwa sababu anaendelea kuishi kwenye midomo ya watu, anatajwa kwa wema. Tuko wazee wangu. Walishairi al-adib as-Safiy ad-Din al-Hilli al-Baghdadi Abdul Aziz Ibn Saraya, amezaliwa mwaka wa 677, amefariki mwaka wa 750 rahimahullah ta'ala. Abiyatul Latifa, ana beti nzuri ambazo zinafungia somo letu la leo, sivyo? Fi qimatu zamani, beti hizo zinaelezea thamani ya nini? Ya muda, walhirsi alayhi, na ile hirsi ya kuharakia muda. Yaqulu fiha, Akisema ndani yake hayatuka ra'sul mali. Allahu akbar. Uhai wako ndio rasilimali yako. Uhai wako ndio rasilimali yako. Wajia yaumaidhin bijahannam. Alafu yaumaidhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Alafu yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Kwisha. Unapiga sasa hayatuka ra'su mali. Sawa? Uhai wako ndio rasilimali yako. Wal ilmu, na elimu, ribhuhu, ndio ile faida yake inayozalikana na yule umri wako. Kwa hiyo ukishakuwa hai, kinachotakiwa kwanza upate nini? Elimu, alafu elimu yako izae matendo mema. Wa akhlaqu, na zile tabia ashrafi zilizo nzuri sana, bihinna, kwa tabia hizo, tasaddaru, utafika mbali. Utafika mbali, yani utatangulizwa mbele, utafika, utapiga hatua. Kwa sababu unaweza kuwa na elimu kubwa lakini huna akhlaq, huna tabia, utarudishwa nyuma. Akaendelea Sheikh Safiyuddin Al-Hilli Al-Baghdadi Abdul Aziz Ibn Saraya akisemaje? Wa mausimuka al-ayamu, na misimu yako, sifikiri misimu ya Idi tu. Msimu yako ni nini? Ni masiku yako hayo. Haya masiku ulionayo ndio misimu yako ya kupatia nini? Faida. Sheikh anasema wa mausimuka al-ayamu, na misimu yako ni haya masiku. Faltaku hazima, kuwa ni mtu mwenye maamuzi wa kufanya mambo makubwa katika misimu ya masiku yako haya. Wa illa, kama hautofanya hivyo, fadhu tafriti, mtu mwenye kupoteza muda, la shakka yakhsaru, bila shaka ameingia wapi? Alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama. Hawa ni wale walizoziingiza hasarani nafsi zao na familia yao siku ya Kiyama. Anasema Sheikh, wa man dayya al-awqata, mwenye kupoteza nyakati, daat hayatuhu, ameyapoteza maisha. Usije ukakumbuka shuka pemekuja, peme kucha. Waasha fakira, ataishi fakiri, min almali, hana mali. Jahilan, ataishi mjinga bila kuwa na elimu. Laisa yushkar, hatoshukuriwa na mtu. Wadaa ghaiba, acha ambayo bado hayajaja, yaliyofichika, achana nayo, achana hayo. Min faitin, kutokana na yaliyopita. Wa muammali, na matarajio yatakayokuja, achana nayo. Fawaktuka, tumia wakati wako ulionao hivi sasa. Saifun qati'un, kwani huu wakati ulionao wewe ndio upanga wene kukata. Laisa ya'dhuru, hauna udhuru kwako, hauna udhuru. Ukiondoka umeondoka, sio kwamba nitasubiria. A wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Si ndio inazungumzia hii? Sawa. Walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Jawab, awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakum nadhir. Kwisha habari, tumeishilizia hapa. Inshallah kesho asubuhi Allah atatupa uhai tufike, tutaendelea kurasa ngapi?
Wa 232. Atafaquhu, kujifunza dini, fil hadatha, ni katika utoto. Arsakhul wa athbatu, elimu inajikita zaidi na inakuwa madhubuti, imara, inaweka mizizi. Tutaanza mlango huo biidhnillah tabaraka wa taala.